Na wasalimu tena hata wageni wetu wale wako hapa na wale hawajakuwa kwa kanisa for a long time. Mjisikie mko mahali pamefaa na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Nashukuru Bwana sana kwa mambo yote ambayo unafanya katika ushirika na katika mpaka jamii zenu. May God bless you so much. Na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Amen. Tumeomba mvua kwa wakati mrefu na imekuja na tunasema ni asante. Si ni vizuri? Na unajua mvua ikinyesha wakati kama huu kumekuwa na janga kubwa, hatujakuwa na mavuno kwa shamba. Sasa kazi ya kulimia ni nyingi na kupanda na kushiba, si ni vizuri? Sasa watu wameshiba mpaka Sunday na ni mzuri sababu hiyo ni kazi inaenda kuisha alafu turudie. Amen. Kwa hivyo mbarikiwe sana na may God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Leo ningetaka kunena habari ya ngome. Sema ngome. Yes. Tuna katika Ukristo, wakati Yesu alikuwa amekuja duniani na wakati Yesu alisema atakuja duniani, alikuwa na mpango mzuri wa kuja kutuokoa sisi. Na Bible yugaga atiriri na Gĩthũngũ ati he took out the handwriting that was against us on the way. Praise God. Ya kwamba kuna mambo yalikuwa yameandikwa katika njia yetu ambayo ni ya kutembea mpaka mbinguni na duniani hii, na ilikuwa ni mambo ya kutupiga. Naye Yesu alikuja kuondoa mambo yale ambayo ilikuwa imeandikwa ya kutulalia sisi. Amen. Kiingereza kinaziita strongholds, ngome kubwa ambazo zimesimama katika maisha ya Mkristo ama mtu yeyote ambaye ako na maisha makubwa mbele yake. Kuna vipingamizi vingi ama vizuizi vingi ambazo huwa mbele ya mtu zinakuzuia usifike mahali pako salama. Praise God. Na ndiposa kuna mwimbaji anaimba, ni vita tunapigana. Praise God. Hata nyinyi ni vita mlipigana kuja hapa kanisani. Si muna mifugo, si muna mashamba, si muna kabarua ungeenda upige kidogo, lakini pia ni kung'ang'ana mpaka hii Injili ni kung'ang'ana. Kuna vita, vizuizi ziko, na kama hatutaweza kupigana nazo zinaweza tuumiza. Amen. Lakini uzuri ni kwamba kazi kubwa na mingi Yesu ashaifanya. Haleluya. Na wale wako nje tunawakaribisha ndani. Ile tunaita stronghold. Ukiangalia katika dictionary, stronghold ni kusema ni vitu zinakuzuia usiendeleze maisha yako vizuri. Ni kitu kinapigana na baraka zako. Ni kitu kinasimama mbele yako, kinakaa kama ukuta. Wale ambao wamesoma history sana, zamani watu wangetaka kulinda mji wao, aidha walikuwa wanajenga ukuta unazunguka the whole city, ama wanachimba mtaro unazunguka kijiji chao, na wanaweka vitu ambavyo ni very chafu kule chini, hauwezi vuka, na ule ukuta unazuia aliye ndani asichukuliwe na yule aliye nje. Nao mapepo ni kama wakiona una maono ya kuenda mbele, wanajenga ukuta usiingiwe, angalau usifike mahali Mungu amekuandalia. Praise God. Si Yesu alisema ni wengi wameitwa, lakini wachache ndio? Kwa nini ameita wengi na wachache wataingia? Ni kwa sababu wale watu wameitwa, kuna kazi ya kufanya binafsi. Na ndiposa Paulo anasema may you also work out your own salvation, ya kwamba tumeitwa na tumesafishwa na damu na Yesu ameleta amani duniani, lakini ni nafasi yangu na kazi yangu kulinda na kufanyia wokovu wangu kazi. Praise God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo pia ninyi mnaelewa katika utamaduni wetu. Mimi baba yangu alikuwa ni mzee sana, lakini kuna watu walikuwa wananionyesha katika kijiji.
Na katika tauni yetu, hasa watu wawili ambao mpaka leo picha yao niko nayo kwa kichwa, hata kama walienda. Na mmoja alikuwa mapua yake imekatika, vidole vyake vilikuwa zinaangukaga, zinakatika, zinaanguka, nyama zake zilikuwa zinaanguka. Alikuwa na sura ile mbaya tu sana, hata mkikutana naye hutaki kumuona. Mpaka siku moja baba yangu akaniambia, "Unajua so and so?" Nikamwambia ndio namjua, lakini hatungetaka kumkaribia kwa sababu ya sura yake. Akaniambia huyo alikuwa anaambiwa na mama yake ambaye alikuwa haoni vizuri, anamwambia ile nyama yangu nimeweka kwa drawer, usikule hiyo, wewe kula ile yako. Yule shosho akiwa na chakula yake kwa ameweka, huyu naye alikuwa ni yule watu ambao anaitwa Igota, yule mtu atakufanya ka sababu haoni huyu mzazi wake mzee sana, yeye anaenda na kula chakula yake, anachukua anakula, naye huyo mama analala njaa. Alipokufa alimwachia laana. Alimwachia nini? Hiyo laana ndio ilifanya vidole yake kukatika na kuanguka. Praise God. Akanionyesha mwingine alikuwa anaendaga akibeba kwetu kule, kuna ile miti inaitwa mudhalite. Ni mti unakuwa na tubranch pale juu kama muteta hivi. Alikuwa anabebaka moja na anakaa kama askari kumakitai kwa village na kule katika soko. Mpaka nikamuuliza mbona yule naye namna gani? Na alikuwa anafungaga karatasi kutoka huku nyayo zake mpaka kwa magoti, ile karatasi ya nylon ngumu. Akaniambia unajua so and so, hiyo namjua ile askari wetu wa kule soko, lakini ni head go. Akaniambia siku moja kulikuwa na wazungu hapa Kenya. Baba yangu alikuwa siku hizo alikuwa amezaliwa 1890 na alikufa akiwa na miaka karibu 130. Akaniambia wakati wa mzungu kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa home guard. Sijui kama mnawajua, mzee wa Ntogora anaweza jua hiyo. Na walikuwa wanabebaka bunduki na walikuwa wanavaa kinyasa na shati ya khaki nzuri sana, inakaa kama ile ya scout. Alafu kuna kiatu wanapewa ya gogo, ni ile tu kama ya askari, na kuna kitu ilikuwa inaitwa batili, wanafunga kutoka chini mpaka hapa juu. Sasa hiyo inaonyesha ni askari kamili. Lakini alipokuwa akifika kwa nyumbani, alikuwa amedharau sana wazazi wake wote wawili. Alikuwa anawapigana na mwisho wa bunduki, anawaangusha chini na kitendeke ya mushinga, anauliza, nyinyi hamjui mimi ni askari hapa, naweza funga nyinyi? Mimi nasimamia mzungu na nyinyi ni watu weusi. Anawadharau, anawadharau. Wakienda kumwambia kitu, siku moja aligonga baba yake kifua hivi, akaanguka chini. Alikuwa anawafanya madharau ile bana ni wazazi wake. Praise God. Unajua kuna ule uchungu wa mama, sababu uchungu wa mzazi anaonaga mtoto mtoofu akimkasirisha, mama anaonaga mtoto aliyebeba kwa mgongo, aliyemshika kinyonya matiti yake na aliyemvalisha nguo wakati hakuwa na hata moja duniani. Praise God. Lakini yule anafanya nini? Sasa baba yake alimwambia, na wewe siku zako zote usiwahi weka hiyo bunduki chini. Usiwahi weka hiyo bunduki. Alipoambiwa hivi akamuuliza, unafikiria hiyo laana yako inaweza gusa hii bunduki? Tena hii kiatu yangu ya bogo, unafikiria anakamgonga na teke hivi. Unafikiria hiyo laana yako inaweza kamata hii kiatu ya bogo, ile kiatu ya askari eh? Baba akiwa shida anamwambia, na hiyo kiatu usiwahi toa kwa hiyo miguu yako. Wazazi wake siku moja Mungu akawapumzisha. Alipopumzika, yule naye mtu hakujua uhuru itakuja Kenya. Mzungu akarudi kwao, mabunduki yote ikarudishwa. Ile watu walifukuzwa na walienda nyumbani, hawakuwa na mshahara humu ndani na hawakuajiriwa na serikali ya Kenyatta. Sasa ile kiatu yake iliisha, bunduki hana, akijaribu kulala halali, akijaribu kufanya kazi hafanyi, mpaka kichwa kikaanza kuwa kimeenda vibaya. Ilibidi atafute hiyo mti wa mudharite abebage kama bunduki na makaratasi kufunga miguu ikaage kama kiatu ya askari, na lazima angefanya makitaimu kama askari siku zake zote akiwa mpaka mzee.
Kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti inaweza ashiriwa iwe ikipigana na wewe katika maisha yako yote. Praise God. Haleluya. Na tunasema yeyote aliye na mamlaka juu yako anaweza toa sauti ikubariki ama ikukamate. Praise God. Hata wale wameajiriwa, na ndiposa Yesu akasema, ndipo walisema, na nyinyi ambao mnafanya kazi chini ya watu wengine, mnyenyekee kama mnamtumikia Yesu. Ni kwa sababu gani? Aliyekuajiri kama unaweza mkasirisha, anaweza toa neno kwa hasira zikukanyaga maisha yako yote. Praise God. Mtikanaho Jesi, si mnaenda kwake kuchuna mishiri, fanyageni mkiwa na unyenyekevu sana. Kama unashuna mishiri na unakanyaga ingine na ingine unaharibu, aone na macho, ajue vile amegharamika na anakulipa, akasirika nene neno no hutege shilingi moko-inĩ ũguo ĩkomboka. Na ako hapa na ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe umeokoka, lakini kuna mahali umecross. Praise God. Na ndiposa Bible inasema nyinyi ambao umeajiriwa, fanyeni kazi kwa unyenyekevu. Praise God. Nyinyi ambao mko na wazazi wako uhai kama mimi, mama yangu yuko, lazima hata kama ni mbaya namna gani, hata kama anakunywa na lala nje, lazima nipatie heshima yake, maana anaweza toa neno likae kama ukuta katikati yangu na baraka yangu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna ngome ambazo zinasimama. Praise Jesus. Na lazima tuzielewe, na tukizielewa tutaweza kuzishinda. Praise God. Kuna zile njia ambazo hizi ngome zinaweza ingia katika maisha yako. Unaweza pata uko na bidii sana ya kufanya biashara, lakini biashara haisimami. Ukisimama hivi uandike zile biashara umefungua ni nyingi, unafungua hii, ikifika kileleni inaanguka chini. Ni ngome inapigana na biashara yako. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kunawezekana kuna watu ambao familia wamebarikiwa sana. Uwe wewe ndiye wa kwanza kuweka biashara kubwa katika familia yenu, na kwa nyote kwenye kama ndoge wanaiga biashara, lazima mapepo wakuja waulize katika hiyo familia, ni nani amefungua mlango huu? Unapigana na wewe sababu shetani angetaka kulalisha watu wakae katika level ya chini, wasiwahi oja utukufu wa Bwana. Praise God. Kama kazi ya Mungu ni kuinua na ya shetani, kama kazi ya Mungu ni kupanua na ya shetani ni kushusha. Praise God. Kama kazi ya Mungu ni kuponya, basi mapepo wako na kazi ya kuleta magonjwa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile watu ambao wengine wameajiriwa. Unapata umeajiriwa lakini hauwezi hata maliza uende mpaka pension. Unakuta watu wamefutwa. Ukiuliza mtu ama mzazi, watoto wake wawili waliajiriwa na serikali lakini walifutwa. Walikuwa na kazi nzuri lakini walifutwa. Wewe mwenyewe ulikuwa na kazi lakini ulifutwa. Machozi iko. Praise God. Sababu pepo inaona huyu vile ameajiriwa hapa ataenda kunawiri, huyu atakuwa msaada mkubwa kwa watu wengi. Nao mapepo anakuja kupigana na hiyo employment yako. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunahimiza kama umekuwa employed the first time, hiyo mshahara yako ya kwanza itoe ama utoe kiwango mzuri, iwe kama sadaka ya kutetea kazi yako katika new mahali umeajiriwa. Praise God. Sababu madhabahu kama vile tulivyofanya Sunday, tulitia madhabahu nguvu. Praise God. Tuliatia nguvu sana. Ndiposa madhabahu ingine ikijaribu kuinuka mpaka itoe kama ile itolewa hapa na izidi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ikutetee. Ugai amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia nilienda mahali kunaitwa Sunza Mombasa. Tukahubiri, tukahubiri. Na siku moja mimi nilipewa kazi ya kuhubiri revival zote usiku. Nikihubiri kwa madhabahu kama haya, kulikuwa na mlango kama ule na ule. Nikihubiri hapa kuna ile Akaniambia, "Isaac, leo umeshambulia waganga." Nikamuuliza, "Wapi?" Na vile walikusumbua hapo mbele, wapi? Si walipita kama Jumapili. Ah, nikamwambia hiyo sio akile munyongoro. He, mimi nikapuuza tu. The following day wakikula, mimi nikatembea tu. Kulikuwa na kanisa iko hapa, kaburi site iko pale. Nikaenda kutembea hapo tu nikiomba, lakini nikakuwa attracted na kaburi moja. Kaburi ambayo ilikuwa imejengwa, imeinuliwa kosi kama mbili tatu hivi za mawe, alafu imewekwa roof na imesimamishwa na vikingi, na juu yake imekandikwa shuka nyekundu sana. Mpaka nikaenda nikashuhudia, nikashindwa, kwani nani amezikwa hapa? Nikaona mzee mmoja akipita hapo, wale wa Duruma. Nikamuuliza mzee, na mbona hii kaburi iko special sana kuliko zingine? Akaniambia hii ilibidi watu wote wa kijiji tuchange, tumjengee vile imejengwa na tuweke roof, sababu akichomwa na jua mchana anafuruga watoto wa hii shule hapa, hawezi soma, na usiku akisikia baridi, ndiposa tulimfunika. Akisikia baridi anaamuka, anakuja kuchukua wake wetu na watoto wetu wote wanalala baharini na juu ya minasi. Nikarudi kwa wale missionaries nikawaambia, na hapa kuna kazi kubwa ya kufanya, sababu hiyo ni imani imeshindwa. Praise God. Kumbe that night ilikuwa ni siku yetu karibu ya mwisho. Tukaitwa kwa meza tukae, tukaambiwa kuna mambo tutaenda kufanya, tukasomewa mambo mengi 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 vile walisema, na ile kiongozi wetu akasema, na mtu atakayeongea maneno haya hii ndio itampata. He, mimi nikamwambia mimi sitaenda na nyinyi sababu niko na shida ya kuongea. Wacha nibaki hapa niwaombee. Mimi nikaombea. Kumbe mahali walikuwa naenda kwa hiyo kaburi. Sasa asubuhi before tuende, nikaambia one of the missionaries alikuwa ameninvite, nikamwambia na inabidi tuombe sababu nafikiri kuna kitu nataka kuharibu hapa. Kuna imani mbaya katika ile kaburi pale. Watu wameiamini ya kwamba yule mtu amelala pale ndiye anasumbua hapa. Yeye aliniangalia, nikaona ameniangalia, anainama, ananiangalia, anainama, nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia hapana. Wacha nikwambie, hata kama tuliambiwa tusiseme. Hapo hakuna mtu amezikwa. Hiyo ndio madhabahu ya waganga wote hapa. Tulikuwa hapo. Na hiyo siku ukienda hapo utoe saa hii utapata nyama nyingi sana zimechinjiwa wapi? Na mbuzi, nyama na damu imemwagwa vizuri pale. Kumbe walikuwa wametoa ibada na sadaka zao pale before sisi tuingie. Lakini na sisi tulikuwa tumetoa ibada ya kufunga siku nyingi na kuomba sana, sababu tulielewa ni wapi tunaenda. Praise God. Ilibidi mpaka mtoto wangu nibebe mmoja nimwache mahali, sababu kulikuwa na vita nyingi kule. Mwathani arogocwo. Kumbe waganga na wao walikuwa wamejenga ibada pale na madhabahu yao inakuwa ndio ngome ya kuzuia watu wote katika kijiji kile wasiende mbele, lakini wawe ni watumwa wao. Ometwo kindu magatwara, wakiitishwa kitu wanapeleka. Waganga ndio wanatawala pale, waganga ndio wadosi, watu wengine wote ni servants. Tulifuta hiyo siku hiyo. Praise God. Mwathani arogocwo. Ngome, watoto wa pale hawakuwa wanapita. Tuliingia shule iko hapa ya Suza, tunaambia for 11 years hakuna mtoto ameenda secondary. Nikashindwa, kwani hakuna walimu hapa? Wako, lakini ukiangalia shule madirisha yote imevunjwa, sababu saa 8 ni mapepo. Watoto wanakuwa wenda wazimu, wanapiga walimu na mawe kila mahali. Tulianoint hiyo shule kuiombea, kuiombea, kuiombea. Sasa hivi wakati tulitoka mpaka leo ciana nĩ ihĩtũkaga kũu. Ni kuvunja ngome, ni kuvunja. Kumbe ngome inaweza wekwa, watoto wako wasiwahi soma, iwekwe, hautawahi pita form 2. Kwanza uwe mzazi hapa na hukusoma, lazima mapepo wanakanyangiaga hapo, tuone kama kuna mtoto wake atapita mama yake ama baba yake. Mwathani arogocwo. Lazima tuangushe hizo ngome. Uga amen. Praise God. Na pia mapepo inaweza kuangukia wewe wakati especially umenunua kashamba mpya, na labda baba Nimefuata. Niliamua kuenda kwa Mungu na kupigana hiyo madhabahu, sababu kuna pepo inauliza, wewe umeoa, mnakaa miaka hii yote na mume wako kama nani? Baba yako aliachana miaka 5, wewe unasonga 6, wewe ni nani? Vurugu inaingia. Praise God. Ama baba yako alikuwa ameoa watu wake watatu, na wewe unataka kukaa na mmoja, wanauliza wewe ni nani ukae na mmoja? Baba yako alikuwa na watano, tafuta. It is too late. Endea wa pili watatu, boma inaharibika. Lazima uamue na ujue kubomoa hizo ngome. Sema amen. Ama wengine niliona pande ingine wamewana miaka 20, miaka 40. Alikuwa ni mzee sana, ni marekire kurera, maretwo nginya baba ya kerĩ, lakini wakaachana. Nikajua hapa kuna shida. Wale watoto wote wa hapa kama hata tambua hii pepo, na wao akifika miaka hiyo wanaasha. Haleluya, wate matiganĩra kĩ. Praise God. Wanaasharia nini? Haleluya. Tusome katika Bible. Tuingie katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Akorintho wa kerĩ 10 3 nginya 6. Page cia magũrũ-inĩ nĩ 318, 1318. Bible ya Gĩkũyũ. Niwasomee hapa vile Paulo alisema na usikilize vizuri. Reke ngũthomere na Gĩkũyũ. Tondũ rĩ, ona tũtũire nĩ mwakinya ho. Akorintho wa kerĩ 10 3 nginya 6. Page cia magũrũ-inĩ nĩ 318. Na nĩngũgũthomera. Tondũ rĩ, ona tũtũire tũthiaga na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ti atĩ tũrũaga mbara na mĩrũĩre ĩrĩa ĩkonanĩte na ũhoro wa ũmwĩrĩ. Nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai wa gũtharũria, ũnyita wega, wa gũtharũria kĩ? Wa gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ mwanyita hau? Wa gũtharũria kĩ? Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro ma ngoro, ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũngĩrĩtie na igũrũ gĩtuĩke ta rũgiri, gĩtuĩke ta ndũĩ rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke, na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Ningĩ twĩthagathagĩte tũcoke tũrĩhanĩrie ũremi o wothe rĩrĩa inyuĩ mũgakorwo mũtuĩkĩte a gwathĩka wega. Praise God. Hivi vitu tunasema zinaitwa ngome. Paulo analinganisha na vitu mbili. Anasema nĩ gũtharuria tũtharũragia ihingo ciakĩtwo cia hinya na rũgiri. Praise God. Mkiangalia nyumba yote kubwa imewekewa fence, na ukitaka kuingia huko ndani kuna gate. Kwa hivyo naye mapepo katika spiritual world wanatuwekea ukuta na wanatuwekea gate, hauingii na hauwezi ruka. Bwana Yesu asifiwe. Na inajengwa wapi? Kwa mawazo. Hii ni vitu ambavyo huwezi chukua nyundo na karibu ubomoe. Ni vitu inapigana na yako katika akili. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Bible hapa inasema ya kwamba ile vitu tunatumia si mambo ya kimwili, lazima tuingie ndani ya kiroho. Na ũngĩenda gũtharũria maũndũ ma kĩroho no nginya ũtuĩke mũkĩroho. Praise God. Na ndiposa inabidi kila mtu ajue kuomba na kwenda mbele za Mungu, kutolea Mungu ibada kamili, ibada nzuri ambayo inaweza pigana na mapepo wanaotamalaki hapa juu. Siku moja akibisha kwenda alituambia, ukisikia mtu anakwambia anakutukana na mwingine anakwambia orokua orohengwo, mambo kama hayo usipuuze, hata kama umejazwa na roho. Hiyo sauti zote zinaachiliwa, zinakaga hapa kwa hewa. Siku ile sababu ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, utafanya dhambi, ufanye dhambi hivi, udirie kurepent, wage kwehera na ihenya. Mapepo wanakimbiaga mbio kwa Mungu, wanaomba ruhusa wakuangamize, sababu wako na kitu wamepeleka mbele ya Bwana ekite ono no no. Na tondu Ngai aciraga cira na mana kĩhoto, ruhusa.
Amepata opportunity. Praise God. Na ndiposa na wewe ukipata opportunity mzuri, haribu maneno inayonenwa kinyume na wewe. Praise God. Haribu mambo ambayo hauelewi lakini iko katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ni Wakristo tunapuuza. Ulizeni hawa wazee. Before uende muoe msichana zamani, ukijua msichana ni huyu umependa, watu walikuwa wanaenda kuchunguza kwenu ni wapi, ule wa mbari yao, ule wa nyũmba ĩrĩkũ, wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, ujulikane vizuri, wasije wakaoa kasi ama aoe blood sister wa baba yake mahali kwingine, si ni kweli? Nĩ maturagia mũno nĩgetha mamenye nĩ ũyũ ndĩrahikia, ndikayakwa ndahikia mwana wa maitũ. Si imekwenda hivyo vile watu wanaenda Nairobi, mnakaa bila kuja kinyumbani, hamjuani. Wengine Murang'a walikuja, kijana alikuja kuleta bibi nyumbani. Alipofika nyumbani, ile njia anapitia mzee anamwambia, "He, na kaya huko neto we. Kaya huko kwani." Anamwambia ndio twende huko nyumbani. Mahali wanaenda, wakifika kwa gate, huko niko mũciĩ. Ona mtu huko niko kwitu. Wakifika, kumbe ni watoto wa brothers. Brother huyu ako na kijana, mwingine msichana, wote walitokea Nairobi, wameoana na wako na mtoto mmoja. Hey, praise God. Sasa sisi wa Kristo hatuchunguzaji sana, tunasema damu ya Yesu imetosha. Ni vyema kuelewa umetoka wapi. Ni vyema kuangalia maisha ya wazazi wako hapo mbele. Ni vyema kuangalia before uokoke, ulipitia wapi, ulifanya kazi wapi, mali gani ulipata na njia nzuri na njia mbaya, watu gani ulitendea hila na kufanya uchungu kwa moyo, watu gani ulifanyia madharau kule, ni gani sauti inaweza kuwa inakufuata. Praise God. Hata kanisa zingine nyinyi wote mkuokokea hapa, wengine mlitoka dhehebu tofauti. Ni vyema kuangalia ulitoka na njia gani, ama sauti ya mchungaji bado inakufuata. Watigia waharagania kanitha ũngĩ ũyũka gũkũ na tũkiuga shanga haleluya na tũkũra makofi, kumbe twahũrĩra mũndũ watharirie kanitha wene makofi. Ni vyema kuangalia ulitoka na njia. Praise God. Sababu uzuri ama furaha sio kukaa ndani ya church. Furaha ni nini inakufuata nyuma? Kuna baraka inakufuata ama ni malaana? Ni malaika inakufuata ama ni mapepo? Praise God. Paulo akasema tunapigana na mawazo. Kitu chochote kikiinuka kituzuie kumwona Mungu, hiyo ni pepo, hiyo ni ngome. Praise God. Wanahoya kĩrathimo kĩa Ngai, nĩngwenda ũhingũre mũrango. Nataka Mungu nifungulie hii, lakini bado ni mwang'ano. Nĩkĩ kĩu kĩragiria Ngai akũrathime? Ni kitu kimejengwa, kibomoe. Praise God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema kitu ya kwanza ni akili yako inashikwa mateka. Inashikwa. Kuna mama moja, na ndiposa natoa hii mfano muelewe vizuri. Huyu mama hangefanya kazi yake, hangefurahia maisha, alikuwa na matatizo ya ugonjwa. Ugonjwa hautoki kwa mwili. Praise God. Na hakuna ugonjwa wa binadamu, hakuna ugonjwa wako, yote ni ya shetani. Na huyo mama alikuwa anasikia kuna kitu kinatembea kwa tumbo. Gĩtĩtĩkagĩria nginya rĩ, mũtumia hĩnja. Watoto wako wamebarikiwa, yeye amebarikiwa, lakini furaha hana. Ugonjwa umemzuia, afurahi. Rĩrĩa athire kwĩ ndagĩtarĩ, daktari akamfanya assessment zote, hakuna kitu. Lakini anaambia daktari, hapana, kuna nyoka huwa inatembea kwa tumbo yangu, inatembea inatembea, akipigwa picha hakuna. Mpaka daktari alimuita siku moja akamwambia, kuja, tumepata ile mashine ya kufanya assessment vizuri hiyo tumbo yako. Alipofika akauliza mama, na unasema huwa unapata shida wapi? Akamwambia ni hapa. Daktari akamwekelea ile kakitu mtoto anasikia, unasikiza kama mtoto bado yuko hai eh? Akimwira mama, na nĩndaigua biũ wĩna nyoka ĩrĩ nda. Akamwambia ndio daktari, siku nyingi imetembea, inatoka hapa inaenda inaenda. Akaambia sasa hiyo tutakutoa na utapona. Na kweli wewe ugawa ũhoro wa ma. Mama akaamini amepatana na daktari wa kweli, akiheo dawa cia toro. Alipopewa dawa za kulala akapewa, akalala kabisa. Alipolala akafungwa bandage hapa.
Ile imekusumbua siku zako zote ndio hii mama. Hakiwa siku zote nimerogwa, siku zote angalieni. Mama kutoka hapo akapona na akaambiwa after 2 weeks akuja afunguliwe bandage. Thutha wa wiki igĩrĩ mũtumia okorire atĩrĩrĩ, nĩũraigua nyoka ĩgĩthiĩ mwĩrĩ-inĩ? Unasikia nyoka bado inatembea? Akasema hakuna, ilienda, ndiyo iko hapa. Akafunguliwa. Sasa sababu lazima angeona hakuna mahali amekatwa, alipelekwa kwa daktari wa counseling, akapewa maneno na akaambiwa, si umepona kabisa eh? Na hakuna kitu nasikia, ndio hakuna, nimepona kabisa eh. Akakiri. Baada ya kukiri akafunguliwa, akaulizwa, hebu angalia mahali ulikatwa, hakuna. Nyoka ilitoa namna gani? Akaelezwa maneno. Ni nini hiyo? Ni ngome ilikuwa imejengwa katika akili. Kwa ile mambo unaamini, vile unaendaga kwa mtu anawapatia maneno maneno bila msingi, unakosa kwenda kuchunguza kwa Biblia, inakufunga akili na unaweza amini umerogwa wewe. Ũtũũre ũrĩ ngombo ya meciria mathũku o rĩrĩa Kristo akwete meciria mega. Na ndiposa Paulo anasema tuwe tukiwekwa mawazo yetu upya kila wakati, na meciria maitũ merũhagio na gũka kanitha na kũhoya na gũikara na Ngai hamwe. Uga amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa ameajiriwa kwa kazi kwa ofisi kubwa, na unajua kuna kabila hapa Kenya zinajulikana na uchawi. Na sasa yule mtu alikuwa anataka atoke kwa hiyo ofisi, yeye aingie, na sababu alijua hawa ni watu wachawi. Yule mtu alimsukuma sana mpaka akaona hawezi toka kwa ofisi. Alikuja siku moja na kafupi hivi, akamwambia, wewe Mohamed, si umenisumbua siku nyingi, wewe utakuwa mwenda simu kama hiyo upepo na hiyo fumbi. Wakati Mohamed aliona hivyo na anajua hii kabila ni ya uchawi, alifuta kasi. Kufuta kasi, huyu naye akaingia. Ni nini hiyo? Ni mawazo. Lakini fupi na dasi, kuna uchawi hapo? Ni sababu kuna mambo tunaweza amini sana, kama wale watu wameamini mafuta, wameamini maji, wameamini kuwekelewa Biblia kwa kichwa, wameamini kuoshwa kwa mwili. Ni ngome zinawekwa kwa akili. Kama hauna ukweli wa mambo, utakuwa mtumwa wa watu wengine wewe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu kingine tuone vile unaweza haribu ngome ambazo zimewekwa katika maisha yako. Maũndũ marĩa mathũkagia andũ, Mwathani arogocwo. Number 1, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 18 mũraini wa 2021, niko karibu kumaliza. Bible yugaga atĩrĩrĩ, pĩji cia magũrũ-inĩ nĩ 781. Thimo 18 20 na 21. Bible ĩroiga ũũ: maciaro ma kanua ka mũndũ nĩmo makamũiyũra nda, uumithio wa mĩromo yake kũmũhũnia no ũkamũhũnia. Rũrĩmĩ rwĩna hinya rwa gwathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ, nao arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, ukitaka kuharibu ngome ambazo zimejengwa ama pattern katika maisha, kitu ya kwanza ni kukiri. Ni kufanya nini? Ni kukiri. Praise God. Rũrĩmĩ rwaku nĩho hena muoyo na gĩkuũ, na hivyo ni Mungu aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu aliweka. Lazima uwe mtu ambaye anajua kukiri, na tunapokiri hatukiri yende hoya, lazima tukiri mbele ya madhabahu na mbele ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoenda Ndaragwa 2003 nilikuwa nimeenda kuweka shule, niweke shule ambayo itakuwa ina balance private na public, ndiposa watoto wasome na wapite na wale walimu nitaajiri wawe na balance nzuri, wasiwe sana wanafinywa na wasiwe wanarelax sana. Nilipoenda na nikahamisha familia yangu na nimefika Ndaragwa, nilikutana na pasta mmoja. Sema pasta. Alipoona nimeweka shule aliniambia, Ithe wa Kim, gũkũ Ndaragwa ndũngĩtobora, hapa Ndaragwa hautoboi, na kama unataka kutoboa hapa Ndaragwa, Nyeri ile soko ya mawe, ukipita njia kwenda General pande hii, before ufike njia kwenda Majengo, hapa kuna soko na kuna Old Municipal hapa ho. Hapo kila Sunday kulikuwa na watu wanauzaga ihilisi. Zinafungwa kidogo hivi na ile karatasi ya ndani ya sigara, ya packet ya sigara ile chaini. Nilikuwa najua hilisi ni nini. Na ukitaka kuweka kwa duka, kuna ile ilikuwa na duka sindano unaiweka pale juu ya frame, na kuna ile ilikuwa na mwaga hapa chini, wateja wakiingia wanakanyaga. Ukiingia kwa hiyo duka hautaenda duka ingine, utakuwa ukienda gani? Akaniambia lazima uwe na hilisi. Alipotaja hilisi, akili ikakimbia mara moja mpaka Nyeri. Lakini huyu ni pastor. Lakini nikasikia uchungu mwingine sana, sababu na mimi nilikuwa naomba sana na nilikuwa nimeambia Mungu naenda Ndaragwa. Praise God. Sasa mambo gani haya? Nikamuuliza pastor, kweli una uhakika vile unasema? Ndio, hapa tumeomba hautoboi. Mimi sikumuuliza maneno mengi, niliamua nisiende kwa mganga wa Nyeri kuchukua hilisi. Niliamua kuitana mbinguni na kukiri na mdomo yangu. Sijui kama mnajua Ndaragwa stage. Zamani kulikuwa na gari ilikuwa inaitwa Mr. Wahome Whispers. Ilikuwa inapitana 6 ikiwa imebakisha dakika 10. Na mimi nilikuwa naendaga hapo kwa lami 5:30. Nasimama pale kwa lami katikati, naangalia Ndaragwa, ninaambia Ndaragwa, wewe Ndaragwa, wewe ndio uko na baraka yangu. Hapa ndipo nitaishi, hapa ndipo nitabarikiwa, hapa ni sehemu yangu. Mpaka naangalia wakati mwingine nasikia sauti imeenda sana. Wale wako huku kwa giza giza, naweza uliza nani yule anakuja kwa barabara. Nilikiri siku nyingi, nikakiri nikakiri na mdomo, na nikiambia Mungu, wacha na hii Ndaragwa isikie katika jina la Yesu, ya kwamba lazima iashirie mali yangu, hata kama shule yangu haikusurvive. Nilifutiwa sana, mwishowe nilipata makao Ndaragwa. Praise God. Na hata kama niliambiwa sitatoboa Ndaragwa, mimi nimetoboa Ndaragwa. Ni kwa sababu ya kukiri, ni kwa sababu ya kukiri. Wakati nilikuwa class 8, nilisomea shule inaitwa Kiangeni Primary. Nilipata index 003. Na kuna msichana mmoja alikuwa anaitwa Wangari, na mimi nilifanyika kuwa head boy. Sasa wakati walimu wako kwa meeting, mimi ndio niko in charge. Na sababu alikuwa good noise maker, nilipatia punishment every break. Sasa naye alikuwa anakuja ananiambia, Isaac, haina shida, punishment itafanya, lakini enda kwa ofisi uangalie hapo uone index 003, hii shule haijawahi pita. Na kweli kwa miaka mingi haiko imepita. 01 anapita, 02 anapita, 04 anapita, lakini 003 chini. Wacha aniweke baridi huyo msichana the whole of that year, na siwezi resign kutoka captain. Captain alikuwa na, tulikuwa tuna privileges. Ukienda kitchen unapewa supro na unaongezewa. Ukienda kunywa uji wa saa 4 unakunywa mshushuri moja na unapewa ingine. Sasa singetaka kutoka hapo. Sasa ilibidi mahali nilikuwa naenda kanisa East Africa Pentecostal Church, yule mhubiri alikuwa anahubiri sana, alihubiri sana mambo ya roho na mambo ya kuvunja laana zote. Na nikiwa mtoto wa class 8 iliniingia kwa kichwa. Kwa hivyo walimu wa Sunday school, vile mnafundisha watoto, fundisheni kwa bidii, wanaelewa kitu. Siku ya rehearsal ndio nilikuwa the first time in my life kufunga, kula na kunywa. Na maombi yangu ilikuwa very simple. Ngai ndakuhoya uria Wangari anjĩraga gũtikanathiĩ ũguo. Na rehearsal ilikuwa ya Friday na kulikuwa na jua sana. Tukacheza na boys mpaka nikasikia kikawa na hisi kiu sana. Nikakimbia kwa mto kunywa maji. Nilipoinama kunywa maji, nikasikia sauti na niwehingĩte. Roho aliniongelesha. Hata ile nilikuwa nimekamata nikatema. Nikaendelea kuomba Ngai nĩ no andirikane nĩngwĩhingĩte. No ndakuhoya ũrĩa Wangari oigaga gũtikanathiĩ ũguo. Mungu asante, umenikumbusha nimefunga. Lakini ile Wangari anasema isiwe hivyo.
Kuja mimi nilitumaniwa, kusikia nimetumaniwa tu na nani? Na mwalimu Esamoriwo mbio mpaka shule. Mimi nikapewa barua, kufungua hivi nilikuwa nimeitwa Kimathi High School. Unajua barua nani alikuwa kwanza kuiona? Wangari. Wakati aliona hivi, aliniambia nĩ Ngai waku wagũteithia. Nikamwambia ndio, Mungu wangu amenisaidia, sababu nilikiri. Nilifanya nini? Praise God. Sasa kama kuna watu wanakurudishaga chini, wanakuambia ndũngĩhika, wona ndũhana gũtonga, unakaa gũthĩna, wohana gũkua rũciũ. Wewe kiri, mimi naishi, mimi ndiye tajiri, mimi naenda nafanya katika jina la Yesu. Namba 1, kufuta ngome, ongeaga vizuri. No ti kũiguaga kũringana na ũrĩa ndaigua haha. Ona ng'ania akĩrwara kansa noguo yambĩrĩirie. We nĩwe yaroga. Ongeaga mzuri. Praise God. Ukisikia kichwa kinakuumia hapa na ng'ania kinya nĩakerwo rũgari-inĩ kĩongo, hapana, wewe ni tofauti sana. Kiri na mdomo maneno mazuri. Namba 2, thĩinĩ wa Mathayo 17, Mathayo 17 mũraini wa 14 nginya wa 21, page cia magũrũ-inĩ nĩ 125. Matthew 17:14 to 21. Bible ĩroiga ũũ, akorwo ndũkũhota gũthoma ũthikĩrĩrie. Mathayo page cia magũrũ-inĩ 11:25. Mathayo 17 mũraini wa 14. Na makinya harĩa kĩrĩndĩ kĩarĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we, akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, iguĩra mũrũ wakwa tha, nĩ ũndũ ena mũrimũ wa kũng'ing'ira na nĩanyagitĩkaga mũno, tondũ kaingĩ nĩagũaga mwaki-inĩ ona kaingĩ maĩ-inĩ. Na ndĩramũrehire kũrĩ arutwo aku, nao mararemwo nĩ kũmũhonia. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, rũciaro rũrũ rũtetĩkĩtie na rũtũrĩku, ngũtũũra na inyuĩ nginya hĩndĩ, ona ngũtũũra ndĩmũkiragĩrĩria nginya hĩndĩ? Mũrehei haha harĩ niĩ. Nake Jesũ agĩkania ndaimono, nayo ĩkĩmuma, na kahĩĩ kau gakĩhona gwata thaa ĩyo. Hĩndĩ ĩyo arutwo magĩũka kũrĩ Jesũ keheri-inĩ, makĩmũũria atĩrĩ, tũraremirwo nĩ kũmĩingata nĩkĩ? Nake Jesũ akĩmeera, nĩ ũndũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnyinyi. Tondũ ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na kahĩndĩ ga karatarĩ-rĩ, mũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ, ehera haha ũthiĩ harĩa, na no gĩkehera, na gũtirĩ ũndũ ũkarema. No rĩrĩ, mũthemba ũcio wa ndaimono ta ĩyo-rĩ, ndumaga na njĩra ĩngĩ tiga o kũhoya Ngai na kwĩhinga kũrĩa irio. Mwathani arogocwo. Angalia hii kitu ililetwa hapa kwa Biblia. Bible inasema kuna mzee na alikuwa na mtoto wake Asana. Na mnajua zamani athuri nĩmendete ihĩĩ mũno. Na mũndũ angĩahikirie mũtumia age kũgĩa kahĩĩ, agucagucagia ũguo keheri-inĩ nĩ aciari, akerwo umagara, gĩra mũtumia ũngĩ, caria kahĩĩ, rĩtwa rĩaku rĩtikanahuke. Ĩtiguo gwathiaga. No twaingĩra ũkristiano-inĩ, mwana nĩ gwa ũiganĩre. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu akorwo nĩ ũrĩ kahĩĩ kana ndũrĩ, igane. Rĩu ona ihĩĩ nĩ irateithia, itirateithia mũno ta airĩtu. Uga amen. Na ihĩĩ no njega ĩyo ũcio ũngĩ akorwo ina tũhĩĩ, haleluya. Na akorwo ndũrĩ, amen. Praise God. Andũ kũiganĩra kũiganĩra. Sasa akaona kijana yake na mũrore kana gaka kalikuwa na destiny kubwa. Huyu baba alikuwa amekapangia na alikuwa anajua mwana ũyũ nĩwe ũkangaya. Na muangalie vile Abrahamu Na ĩkiuma. Praise Jesus. Kwa hivyo ndaimono imwe cia gũtũmaga wone ndirũ o wathiathia ndirũ ndũngĩrina mwaka ũtetemete kĩara, o ũkĩhonia kĩronda gĩa kũgũrũ watemwo kĩara, ũkĩhonia gĩa kĩara wathecwo nĩ mũigua kũgũrũ. Ai, kaya nĩ ũgĩthecagwo ĩ. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama siku moja nilikuwa na shida, nikipata kasuti mzuri haiwezi kaa sana. Ukienda kupiga pasi ila vazi ikainguka makara magaitĩka. Ĩmwe kwanja yahire mũthenya wa Sunday rũcinĩ na ndiamĩkĩte maita ona merĩ, ikamwagika yote ikachomeka. He, nikasema tena nikanunua suti ingine. Nikikuja hapo Mahiga Meru, nilitekea kama matatu. Bigiji zilikuwa hapo, sijui nani alikuwa ameangusha. Kuanguka hivi mabigiji yote haitoki. Suti yangu nzuri. Gari karo ningĩikaragia bigiji. Karo ningĩhũraga bathi. Yaani pepo inapigana na wewe, usiwahi toboa. Praise God. Yesu akaona mtoto hapa na mama huyu mzee alikuwa na shida nyingi. Rĩrĩa ndaigua nĩwe wĩimire, arutwo a Jesu nĩmoririe Jesu, nĩkĩ ithuĩ tũremetwo nĩ kũmĩingata? Jesu ameire maũndũ merĩ, wĩtĩkio wanyu, wĩtĩkio. Kama unataka dhabihu yako ikubalike na maombi yako ikubalike, weka imani mbere, weka imani. Akorwo nĩ ũgoka kũruta ngũkũ haha, amba wĩtĩkie atĩ ngũkũ ĩno ndaruta Ngai, something will change. Ile pesa unaleta hapa, hata kama ni 50, ambia Mungu nina imani hii 50 yangu nikitoa unaipokea, things are going to change. Praise God. Ukienda kufunga, usifunge kama kawaida. Ambia Mungu nikifunga hii lazima ibadilike. Praise Jesus. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini, gĩai na wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Namba 2, akĩmera ningĩ, ndaimono mũhĩrĩga ũyũ rĩ, yumaga nĩ kũhoya Ngai na kwĩhinga kũrĩa irio. Praise God. Kuna pepo haitaiondoka na maombi empty. Kuna pepo haitaondoka kwa sadaka, inataka ufunge na uombe Mungu. Uga amen. Niliwaambia mama yangu alikuwa bwana wa simu. Na thondeketwo nĩ ago na aragũri. My sister hega rũgano ngamaka. Mwathani arogocwo. Lakini mara mwisho ni nini nilimsaidia? Ni kufunga na maombi. Kufunga. Praise God. Mwathani arogocwo. Ndikwendana mũno ĩ, no mũtumia wakwa ndirĩ ndahũra. No baba arumagia mami itũra rĩkamenya. Nderire Ngai niĩ akorwo ngahikania andũ ĩ, reke mũtumia aikare. Mwathani arogocwo. Ni kuomba na kufunga na kulilia Mungu. Praise Jesus. Kama unaona kuna mambo inakusumbuaga inakusumbuaga na iondoki, jaribu hii mambo. Ujaribu kukiri, ujaribu kufunga na kuomba. Uga amen. Na ya mwisho nigetha ndĩmũrekerie mũinũke. Nĩngwenda gũgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki 1 mũraini wa 6, 7 na 8. Malaki 1, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1098. Bible ĩkoiga Malaki 1 mũraini wa Malaki 1 6 nginya 8. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra ũũ, inyuĩ athĩnjĩri Ngai mũmenagĩrĩria rĩĩtwa rĩakwa atĩrĩrĩ, githĩ mwanake ti gũtĩĩa atĩĩaga ithe, o nayo ndungata ĩgatĩĩa mũmĩathi? No rĩrĩ, o na ndakorwo ndĩ mũciari-rĩ, gĩtĩo gĩakwa gĩkĩrĩ ha? Ningĩ ndagĩkorwo ndĩ mwathani-rĩ, gwĩtigĩrwo gwakwa gũkĩrĩ ha? No inyuĩ mũragia atĩrĩ, tũmenereirie rĩĩtwa rĩaku atĩa? Githĩ mũtirutagĩra indo iria irĩ thaahu kĩgongona-inĩ gĩakwa, na mũgacoka kũnjũria, tũgwatĩtie thaahu nakĩ? Githĩ ti gũtua mũtuĩte atĩ metha ya Jehova nĩ nyararĩku? Tondũ rĩrĩa mũndutagĩra nyamũ ndumumu ituĩke cia ihaki, mugaga hatirĩ ũũru. Mũngĩrutĩra barũthi wanyu mahaki ta macio-rĩ, amũkenera hihi, kana hihi amwamũkĩra? Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũmũũria. Mwathani arogocwo.
Kuna ngome zingine lazima uvunje na kutoa mali yako na kutoa gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Mimi mama yangu ameniambia nimepelekwa kwa mganga siku nyingi na mũthenya ũmwe aganga nĩ moigĩte ndigwo kuo, na wakati nilikuwa kitu kama hapo standard 5, shosho amenipeleka kwa mganga, na wakati nilikuwa kwa mganga, mimi nilikuwa mtoto wa bush, nilikuwa nimezoea kwenda forest na nilikuwa nimeona mambo mengi. Kwa hivyo tulipoingia kwa mganga, walikuwa mama wawili, mbele yao wameweka ile gunia saiso, wameweka mbegu tatu tatu kitita kitita hivi, na alikuwa na kakitu anapiga pia hivi, anauliza hizi mbegu noya yake, huyu anasema nini na huyu anasema nini. Nikakunya kunya my brother, nikamwambia mbegu ici rĩ akĩrĩ cia mumo ni cia mugumo, sababu nilikuwa nimeziona forest. Nikamwambia tukienda nyumbani tutafanya hii, sababu mimi naelewa hii akĩrĩ mumo iroji hapo nigucokia hii uguo niguo tulikaga mo ha. Wakati tulipelekwa huko, shosho kuna ile pesa alipea, ohorire cuka-inĩ akinengera atumia acio. Ndathikagĩrĩria ngumo kana nĩgũcokia, hasikunena kitu, hasikunena ngumo mbegu, na tulikaa huko sana, lakini kitu ilinishangaza, kuna kitu tulipewa, tukapewa kwa mkono tupake kwa uso, ilikuwa so clear na kupaka inaisha. Kiu nĩkĩo kĩandicire nginya ndainũka mũciĩ ndorire baba, baba gwĩ kũndũ tũgũtwarĩtwo na kuna kitu tulipewa. Nikamwambia story yote, akĩnjĩra kiu kĩngĩ mũheirwo gĩtagwo ira. Nikamuuliza inatokaga wapi? Hiyo inatolewa kwa mlima, ni kitu na mpaka inaisha. Hiyo sijaijua mpaka leo. Praise God. Na hao ni mathiaga. Na kama mtu Mungu anafanya hivyo na anapewa sadaka, alipewa sadaka kwa sababu yangu, si ni kweli? Kwa hivyo ile sadaka ilitolewa pale kwa mganga, hiyo sadaka inanena juu yangu kwa mganga. Na mimi basi kama nitatolewa kwa mikono ya mganga, lazima nitoe sadaka kwa madhabahu ya Mungu. Sababu ukitaka kuharibu sacrifice ya mganga, lazima iharibiwe na sacrifice ingine. Maneno mabaya huharibiwa na maneno mazuri, si ni kweli? Ukitaka kama kuna watu walitolewa dhabihu kama mimi, basi jua kama at any one time wazazi wenu walienda kwa mganga, juaga kuna kakitu kana kufuatana. Ni vyema kuja kutoa na utoe zaidi kuliko ile itolewa kwa mganga. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nĩ aroraga nĩkĩ mũrarehe. Ndũkarehe kĩndũ gĩtangĩtĩkĩrwo nĩ mũndũ wĩna maitho. Praise God. Sasa hivi niseme nataka kubariki barasa na shati, niende kwa drawer yangu nitoe ile shati imeraruka njegeke ina nginya stain ya thithino ngingo nginyagia nĩyaregire gũthera, alafu namwambia brother I love you, nakubless na hii nĩagũkenje tiga tondũ nĩ pastor ige thank you very much, no nĩagekĩra. Ama nione Waroe nimwambie Waroe I love you very much, na vile nimeona hukuvaa socks, nitakuletea socks. Niende nilete ile socks yangu imeisha kisigino, ingine imeisha hapa vidoleni mbele, iko na mashimo, nimletee nimfuke vizuri, nimwambie receive this in Jesus name. Ataniambia asante sana, lakini atavaa kweli? Amefurahia. Ngai aroria ũngĩrehe kĩndũ gĩtumumu na kĩwaru, niĩ no njĩtĩkĩre angĩkorwo barũthi wanyu ndangĩtĩkĩra. Praise Jesus. Kwa hivyo ukileta sadaka ya kuvunja ngome yote maishani mwako, angaliaga ni nini unaletea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akikubali atafuta sehemu zingine zote ama laana zingine zote ama madhabahu mengine yoyote ambayo inanena kinyume na reke gĩkĩ kwaragĩrĩria uga ameni. Sasa hii ni mambo very spiritual. Hapa ni carpet mnaona, hapa mnaona hii mijengo, lakini what we have done by faith, kuna unseen power here. Praise God. Hapa kuna nguvu zisizo za kawaida.
Kana waingĩra mũrango rĩ, menyaga waingĩra, things must change. Praise God. Na kile unataka Mungu akufanyie, wewe heshimu tu hapa. Ukiheshimu tu, uliye mheshimu ni Mungu wa mbinguni. Tumemtolea mali yetu. Si mmetoa pesa yenu? Si mmetoa mpaka mmelalamika sana. Na hii hamkujenga mkuje muuze. Na hamkujenga watoto wenu wakuja warithi hapa. Mmemtolea kwa Mungu. Huyo Mungu acha awatetee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na lile lingine la mwisho lakini sitasoma nĩ kumbũra mehia maitũ, nĩ kumbũra mehia. Mwathani arogocwo. Ngoro citũ itheraga nĩ kumbũra, ngoro citũ itheraga nĩ kĩ? Mehia nĩmo matũmaga ngome kana ihingo cia hinya irũgame igũrũ wa mehia ikũhingĩrĩrie na ndũngĩhota gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Lakini mtakapo tubu na kusema sorry before God, Mungu anatutetea usiku na mchana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu ya miguu yetu.